Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Omar Ali Omar atafuatiwa na Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo. Mheshimiwa Yahaya Omar Massare ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kunipa fursa kuchangia katika misaada yetu hii adhimu katika bunge letu hili tukufu. Mheshimiwa Spika, mimi nataka nianze kwa kusema kwamba Tanzania wengi wetu tuna dini zetu, na katika dini zetu tunaongozwa na misingi mitatu mikubwa. Msingi wa kwanza ni uadilifu, lakini msingi wa pili ni uaminifu, na msingi wetu wa tatu ni ukweli wa dhati. Tukiogelea katika maeneo hayo, basi ni imani yetu kwamba Tanzania itaendelea kudumu na amani na utulivu, na wananchi wetu wataishi katika maisha ya raha na furaha. Mheshimiwa Spika, kwa nini niyaseme haya? Nayasema haya kwa sababu miswada hii imeletwa katika muda muafaka, muda ambao karibu tutaingia katika michakato ya uchaguzi, chaguzi za serikali za mitaa, lakini pia ukichunguliwa na uchaguzi mkuu wa Tanzania wa wabunge, rais pamoja na viongozi mbalimbali. Mheshimiwa Spika, tunajua kwamba sheria zetu zinalenga sana kuangalia haya mambo ambayo nimeyazungumza mwanzo, hasa katika kipindi cha uchaguzi. Ni kipindi ambacho kinakuwa ni kigumu sana kwa Tanzania. Ni kipindi ambacho tunapitia na majaribio makubwa kabisa katika Tanzania. Kwa hiyo lazima tuangalie sana wakati tunapotunga sheria zetu kuwazuia wale ambao wana dhamira ya kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea kuingia kwenye machafuko katika kipindi hasa cha uchaguzi. Mheshimiwa Spika, mimi naomba sasa nijielekeze kuangalia zaidi kwenye tume huru. Kama tunavyozungumza kwenye miswada hii, imezungumza sana kuhusu tume huru. Kwanza mimi naipongeza sana serikali kufanyia marekebisho mswada huu na kuona kwamba kuna haja sasa Tanzania kuwa na tume huru ya uchaguzi. Lakini lazima tuangalie sheria sio ukuta. Kuna watu kwa dhamira yao ya makusudi wanapanga makusudi kuvunja sheria au kupindisha sheria, na wanapopindisha sheria matokeo yake yanakuwa ni mabaya zaidi. Tunapokuwa na tume huru, lazima iwe tume huru kweli. Tume hii lazima tuiwezeshe kuweza kufanya kazi bila ya kuingiliwa na chombo chochote kile cha serikali, kwa sababu tutakapoiwezesha tume hii, basi ni imani yangu kwamba Tanzania tutaweza kuendelea zaidi. Kwa mfano, tume huru kama ikiwa utainyima fedha, tayari ile itakuwa sio tume huru. Kwa hiyo serikali iangalie sana wakati tunapoiunda tume hii huru, basi iwe ni tume huru kweli ambayo haiingiliwi na chombo chochote. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nizungumze swali zima ambalo wabunge wengi wamelizungumza, swali la unyanyasaji wa kijinsia. Kwa kweli hili ni swali tete sana. Nitatoa mfano Mheshimiwa. Katika kipindi ambacho kinakuwa cha uchaguzi, ukiangalia hasa kule Pemba nakotoka kwenye majimbo yetu, katika kipindi cha uchaguzi wanawake wanadhalilika sana. Hivi tunavyozungumza kuna wanawake wana watoto walemavu wanawatunza. Hivi tunavyozungumza kuna watoto mayatima wanawatunza. Hivi tunavyozungumza wanawake wanahangaika kutafuta chakula cha watoto wao kwa sababu ya uchaguzi.
Kwa hiyo kipindi cha uchaguzi wanawake wengi wanapoteza nafasi zao, wanapoteza waume zao, wanakuwa mayatima watoto. Hii ni kuonyesha kwamba swali zima la unyanyasaji wa kijinsia linakwenda katika nyanja nyingi. Haliendi kudhalilishwa kwa wanawake wanaogombea tu, lakini linakwenda mpaka wanawake ambao wanaishi katika majumba yetu, na ndio hao wapiga kura wetu wanaotusaidia katika kuhakikisha kwamba wanapata viongozi. Hii ni kuonyesha kwamba swali hili kuna haja serikali izingatie kuweka kifungu maalum kitakachoweka mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba matukio katika kipindi cha uchaguzi hasa katika jinsia ya wanawake wanabaki wanawake wakiwa salama. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nizungumze kuhusu swali zima la upatikanaji wa maafisa waandamizi wa tume. Mheshimiwa Spika, kwa kweli hata mkurugenzi ni mwandamizi wa serikali. Anaweza kuwa mkurugenzi yule yule akabadilika, akabadilisha mazingira ambayo hayatokuwa salama na hayatokuwa rafiki katika uchaguzi. Kwa hiyo ni kusema kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunapowapata hawa maafisa waandamizi tunawapata kwa utaratibu utakaowezesha kuwa wazi kabisa, kwa kupitia vyama vyote na bila ya kuwa na ubaguzi, kwa sababu ubaguzi ukianza hapa ndio vurugu linaanza kuendelea katika uchaguzi wetu. Kwa Mheshimiwa Spika, ni kusema kwamba lazima tuhakikishe kwamba maafisa hawa waandamizi wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu ambazo tumezipanga katika nchi. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo yote, naomba sasa tujielekeze sana katika mswada huu kufuata sheria zaidi, kwa sababu kuandika sheria sio tatizo. Tanzania ina sheria nyingi nzuri na ina sheria ambazo kwa nchi nyingine wanaziiga sheria hizi, wanazifuata sheria hizi tunazozitunga Tanzania, lakini jinsi ya serikali kuzisimamia, kuhakikisha kwamba mwenye haki anapata haki yake na asiyekuwa na haki anakoseshwa haki ambayo sio ya kwake. Hapa tutaweza kufika pahala pazuri zaidi. Kwa hiyo nikusema kwamba miswada hii kwa kweli itaweza kwenda kutibu yale madonda na majeraha ambayo tunayapata hasa katika kipindi cha uchaguzi. Mheshimiwa Spika, asante sana, nashukuru.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.